Na kwa wale wa polisi ambao wanatumia nguvu pengine kupita kiasi, kupiga pengine waandamanaji risasi na pengine kuzidi kuongeza machungu juu ya machungu, nasema ole wenu, kwa sababu wale ni vijana ambao wako na uniform wanapiga wale vijana ambao hawana uniform. Ni jambo la huzuni. Tungependa kwamba vijana wajue ya kwamba leo ni hao, kesho ni wale wengine, ili ya kwamba jambo hili tufike kina na tuje na solution ambayo ni mwafaka. Ambao yes, kwa majina ni Ben Kihanya, mmoja wa viongozi hapa Nakuru County. Naungana na wenzangu katika wakati huu wa machozi kwa sababu tumepoteza kijana wetu mmoja hapo Nakuru Town East. Na kifo cha vijana huwa ni kifo cha uchungu sana, kwa sababu hao ndio tegemeo za siku za usoni katika nchi na katika jamii. Na tukiangalia vizuri ni ya kwamba amekufa kwa sababu ya ama amepotea kwa sababu ya rasilimali ambao ni samaki. Na tungependa kuuliza ya kwamba rasilimali inapopatikana kwa kaunti inatakana kusaidia kaunti ile kujimudu katika hali ya kupeleka maisha mbele. Licha ya kwamba kuna majuto hayo, tungependa jambo hili liwe lichukuliwe kwa uzito ya kwamba ni a resource based conflict na si mambo ambayo inaweza tatuliwa na mitutu ya bunduki na tupate maafa zaidi. Hii inaashiria kwamba watu watoke kwenye sekta mbalimbali waketi chini to chalk the way forward. Kwa jamii tunasema poleni na tunaomba ya kwamba serikali iajibike, kwa sababu ni wazi bayana ya kwamba ilihusika pakubwa katika kupotea kwa kijana huyo, na tunajua kesho pale kesho mahakamani kuna kesi ya habeas corpus ya kusema kwamba mwili upatikane uje either maiti ama uje ukuwa hai kwa njia yoyote, na macho yetu yanaangazia kotini, na kukiferi hayo ndio tutakuwa kwamba tutachukua hatua nyingine, lakini kwa sasa tuko kotini kesho tukitaka kujua je, yuko uhai ama amekufa. Na habeas corpus katika kipengee cha katiba 25 ni baadhi ya haki ambazo ni absolute, ambayo haiwezi kupingwa. Kila mtu anatakana kuwa accounted for, ajulikane mahali yuko. Kwa hivyo wale ambao wanahusika, polisi, idara ya KWS, wote lazima tujue kijana wetu ameenda wapi. Pongezi sana mbunge wa Nakuru Town East kwa kuweza kufuatilia jambo hiyo na kuifuatilia kwa njia ambayo inatakana. Na kwa wale wa polisi ambao wanatumia nguvu pengine kupita kiasi, kupiga pengine waandamanaji risasi na pengine kuzidi kuongeza machungu juu ya machungu, nasema ole wenu, kwa sababu wale ni vijana ambao wako na uniform wanapiga wale vijana ambao hawana uniform. Ni jambo la huzuni. Tungependa kwamba vijana wajue ya kwamba leo ni hao, kesho ni wale wengine, ili ya kwamba jambo hili tufike kina na tuje na solution ambayo ni mwafaka, ambayo ni ya kudumu. Kwa hivyo samaki iko na tunaambiwa kwamba ni mzuri, ni mbaya. Tungependa kujua kama ni mbaya, je, kuna njia ya kuifanya iwe mzuri? Kuna vile ambavyo tunaweza sema kwamba industries ambazo zinapeleka maji pale Lake Nakuru ziajibike, sababu samaki ikishapatikana, samaki ni rasilimali na inatakana kutumika kwa minajili ya kila Mkenya ambao anaweza ingia kwa hiyo biashara ama anaikula. Mungu awabariki. Kwa familia ya Brian tunasema pole sana. Nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni watu ambao tunaishi na nyinyi. Tungependa kusema kwamba mfuatilie haki yenu, haki ya kijana wenyu, na tuko nyuma yenu. Kwa sababu sisi vile ambavyo tunaishi pale katika Nakuru Town East, zile estates zote za former Municipal Council, sisi ni ndugu na dada. Mtu yoyote akipata janga, sisi wote tuko pale. Na tuko pale mpaka haki ipatikane. Na hatutabanduka. Kwa hivyo mjue ya kwamba we have your backs. Asanteni sana. Wale vijana wawili ambao wamepata majeraha ya risasi, tunasema serikali ishughulikie ile malipo pale. Na tungependa kusema kwamba risasi haitatatua hiyo tatizo, tear gas haitatatua ile tatizo, kwa sababu ya all saying Justice for Brian. Hadi Brian atakapopatikana dead or alive, ndio hiyo jambo litakwisha. Kwa hivyo kesho ni siku muhimu pale kotini. Tungependa kwamba vile ambavyo walivyoagizwa waje na mwili wa Brian dead or alive. Na hii mzozo ina affect watu wengi sana. Kuna watu wa biashara, kuna watu wa shule na wanapoteza sana. Kwa hivyo tungeomba serikali kuu ije na ione ya kwamba ni conflict ambayo si ndogo, ije ili ya kwamba itulize maneno, ije na ahadi, ije na vile ambavyo tutakaa, kwa sababu moving forward every conflict should be handled positively. Tujue ya kwamba rasilimali yetu ya pale Lake Nakuru National Park will it continue kuwa kwamba inaendelea na sisi hatupati chochote? Kule kwingine rasilimali hubakisha 30% of resources kwa ile county. Sisi pia tungesema ile jamii ambayo inaishi pale karibu na Lake Nakuru National Park ina haki ya kufaidi rasilimali kuwa pale. Isiwe tu watalii wanakuja na hela zote zinaenda Nairobi. Lazima at least 30% minimum ibaki kwenye county. That is the practice everywhere else and that is what we are also saying should come out of this conflict.